Lile sakata ambalo linaendelea kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na ishu ya mtoto wa Kajala Paula, ambapo taarifa zilikuwa zinaeleza kwamba tayari Kajala ameshafika katika kituo cha polisi na kufungua mashtaka. Sasa tulikuwa tujapata uthibitisho wa hilo kutoka kwa wao wawili, lakini AYO TV siku ya leo imepata uthibitisho wa video ambazo zinaonesha Kajala, Paula pamoja na Harmonize wakifika katika kituo cha Oysterbay, na wamekaa kwa muda mrefu sana kuanzia muda wa mchana mpaka mida ya usiku ya saa moja moja ambapo ndo waliondoka. Lakini pia si wao tu, uongozi wa msanii Rayvanny ambapo namzungumzia Babu Tale pamoja na Salam SK wameonekana kufika katika kituo hichi cha Oysterbay, na si wao tu, pia upande wa Hamisa ambaye alitajwa na Mama Paula kwamba alihusika kwa namna moja ama nyingine, licha ya Hamisa baadaye kuja kukanusha. Pia tumemwona mwanasheria wa Hamisa ambaye yuko hapa na ameahidi kutupa ushirikiano wa kutueleza kwamba ni nini na imefikia wapi na itakuwaje kuhusiana na hili sakata. Lakini pia tunakuahidi kuendelea kuwafuatilia kupata kutoka kwa jeshi la polisi, kusikia pia kutoka kwao ya kwamba kama hili swala limewafikia mezani na likoje na litakuwaje. Update zaidi kutoka AYO TV na millardayo.com utazipata. Endelea kutufuatilia. Kama hujasubscribe channel yetu ya YouTube fanya hivyo, lakini pia weka notification kwenye website yetu pamoja na kwenye Instagram kwa ajili ya update zaidi.